Ni mwaka mpya wa 2022, lakini kuna hiki ambacho pia inabidi ukifahamu kwamba huenda kikatokea na ni lazima kitokee kwa mwaka huu mpya, mwaka mbichi kabisa upande wa burudani kwenye muziki kwa hapa Afrika na nje ya Afrika pia, hasa upande wa state. Na kusogezea hapa albums 10 ambazo kwa mwaka huu mpya wa 2022 zitatimiza miaka 10 tangu kuachiwa kwake toka kwa wasanii mbalimbali kutokea hapa Afrika lakini pia nchini Marekani. Msanii Davido kutokea Afrika kwa mara ya kwanza alileta albamu yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki inaitwa Obio The Genesis Omo Baba Olowo. Hii ilikuwa ni albamu yake ya kwanza kutoka chini ya HKN Music na ilitoka Julai 17 mwaka 2022 ikiwa na jumla ya tracks 17. So kwa mwaka huu wa 2022 tarehe 17 mwezi Julai itakuwa imetimiza miaka 10 tangu kutoka kwake. Na ukumbuke pia mwishoni mwa mwaka 2021 alitimiza miaka 10 tangu aingie kwenye game, so pia album hii itatimiza miaka 10 hiyo tangu kutoka kwake. Kwa nchini Marekani, Kendrick Lamar aliachia albamu yake ya pili kwenye career yake ya kimuziki Oktoba 22 mwaka 2012 kupitia Interscope na TDE and Aftermath. Album inaitwa Good Kid M.A.A.D City, ilikuwa na jumla ya tracks 17 na humo ndani zikipatikana hits kama Swimming Pool, Be Don't Kill My Vibe, Poetic Justice na zingine. So hii ni album pia ambayo kwa mwaka huu 2022 ikifika Oktoba 22 inatimiza miaka 10 tangu kutoka kwake. Tukirudi Afrika, album ya Olamide YBNL ambalo pia ni jina la record label yake ilitoka album hii Novemba 12 mwaka 2022. Hii ni album yake ya pili kwenye career yake ya kimuziki na album hii ilikuwa na jumla ya tracks 20. So kwa mwaka huu pia album hii itatimiza miaka 10 ikifika Novemba 12. Frank Ocean, American singer kutokea nchini Marekani, pia alikuja na album yake inaitwa Channel Orange debut album, album yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki, na hiyo ilikuwa ni Julai 10 mwaka 2012 chini ya Def Jam Records. Album hii ikiwa na jumla ya tracks 17, na kabla ya kutoa album hii aliachia album 5 kutoka kwenye album hii kama sehemu ya promotion, na kisha mara baada ya hapo sasa Channel Orange ikatoka rasmi. Hii pia ikifika Julai 10 mwaka 2022 itatimiza miaka 10 tangu kuachiwa kwake toka kwenye library ya kimuziki ya Frank Ocean. Burna Boy kupitia mixtape yake inaitwa Burn Identity ilitoka Novemba 11 mwaka 2012. Mixtape hii ikiwa na jumla ya tracks 15 na humo ndani pia alimshirikisha pia msanii Davido ambaye mwishoni mwa mwaka 2021 alithibitisha kwamba wamekwisha kumaliza beef na kila kitu kwa sasa ni positive kati ya wawili hawa. And mixtape hii ikifika Novemba 11 mwaka huu itatimiza miaka 10 tangu kuachiwa kwake toka kwenye library ya kimuziki wa msanii Burna Boy. 2Baba Januari 3 mwaka 2012 aliachia albamu yake inaitwa Away and Beyond ikiwa na jumla ya tracks 15, na pia albamu hii ni miongoni mwa albums kadhaa kama tano hivi ambazo zilitoka kabla ya albamu hii kutoka. And ipo hapa kwa mwaka huu siku ya leo tayari imekwisha kutimiza miaka 10 tangu kwa albamu hii kutoka. Kutokea State, Taylor Swift alikuja na album inaitwa Red iliyokuwa na jumla ya tracks 22, na hii ilikuwa ni album yake ya 4 kwenye career yake ya kimuziki kuachia, na hiyo ilikuwa ni Oktoba 22 mwaka 2012. Na pia kwenye hizo jumla ya tracks 22 kulikuwa na jumla ya tracks zingine 6 ambazo zilikuwa ni lyrics ambazo zilijumuishwa humo, lakini album ya kwanza yenyewe ambayo ilitoka ilikuwa na jumla ya tracks 16 pekee. So Red album kutokea kwa Taylor Swift kwa mwaka huu Oktoba 22 itakuwa imetimiza miaka 10 tangu kutoka kwake. Rihanna Fenty naye pia anakaa hapa kupitia albamu yake itwayo Unapologetic, albamu ya 7 kwenye career yake ya kimuziki ambayo ilitoka Novemba 19 mwaka 2012 chini ya Def Jam Records and Roc Nation. Pia inakaa hapa itakapotimia Novemba 19 mwaka 2012. Albamu hii itatimiza miaka 10 tangu kutoka kwake, na hii ni album ambayo ilitoka mwaka 2012 kwenye mfululizo wa uachiwaji wa album kutokea kwa Rihanna enzi hizo. Hii ni album ambayo ilifuata mara baada ya Talk Talk album ambayo ilitoka mwaka 2011. Hapa album nyingine ilikuwa rapper Victor the Viper kupitia album yake inaitwa The Second Coming ambayo ilitoka Disemba 12 mwaka 2012 ikiwa na jumla ya tracks 22.
Afrika.
Pia inahusu hapa ikifika Disemba 12 mwaka huu itakuwa imetimiza miaka 10 tangu kutoka kwake. N album ya mwisho ni ya Mr Flavour ambayo ilitoka Oktoba 18 mwaka 2012. Album inaitwa Braces na Ilikuwa na jumla ya tracks 17. Hii ilikuwa ni albamu yake ya tatu kuiachia kwenye library yake ya kimuziki, na ikifika Oktoba 18 mwaka huu, albamu hii ya Mr Flavour inatimiza miaka 10 tangu kutoka kwake. So hizi ni jumla ya album 10 toka kwa wasanii mbalimbali wa hapa Afrika na nje Afrika kwa state, ambao kwa mwaka huu pia wa 2022 kupitia album zao wanaweka historia. Hii hapa ni SNS, mimi ni Man.